Niko na inches ya kudeal na mtu kama wewe. Nikamwambia hata mi niko na inches, wana anani block. Sasa unani block kwani? Si hata mi labda niko na inches hujui. You don't know what I carry, you know. I mean, you know. Chai kitambi yangu ipumue. Mnasemanga watu wanaona wavaangi crop top. Hii ni nini? Nishaenda ocha na nguo kama hii, mshosho mwingine aniambia, "Eh, naona ni material iliraruka iliisha kama hujamaliza kwa kucha nikupee leso." Talk to me, daddy.
Eh,
Ni uongee. Sasa unataka kunipea silent treatment hapa?
mi sikupei silent treatment. I'm just,
Na kwa DM unaniambia hi my love. Ni uongee sahi.
hey, we
Ongea. Niwaambie venye unaniambianga?
waambie.
Ananiambianga nimtumie picha ya kitovu. Kitovu yangu inaweza tosha ile kobole kubwa. By the way, ndio maana hata siwezi teremsha hii skirt pasa. Ushaona mtu mnaona wako na kitovu, kitovu yetu guy, unaweza kuwekea ketchup hapo. Ex wangu alikuwa anakula tuchipo na dip. Aya, I'm a clean girl. So many hugs unasikia vile inanukia fiti.
You got issues, girl.
We war, bro. We war.
You got issues.
I'm just a good girl. I'm such a lover girl.
God damn. No, no, you're not a good girl.
I'm a what?
You are a bird girl.
I'm a good girl. I'm just naughty. I'm just nasty.
Very.
But I know what I want. Why at this era unafanya nini ukifanya mediocre sex, bro? What the fuck? Eh. Mi kwanza mi siwezi taka. Nishai deal na mtu ameoa, amenini ameokoka. Hii anaanza kuniuliza nikuguze. Nikukiss sasa. Nimwambia hata usitoe nguo. Hebu enda.
What's up with all the sexual stuff, bruh?
But you see, I'm a very sensual person.
Everybody is. Okay, majority of people are, but not everybody is like as expressive as you.
But you see, they pretend. I'm not pretending. That is who I am. Mi hata sahii ukiniambia hi, ndakuuliza, what do you want from me? You want to smash me or you want us to do war? Of course. Why should I beat around the bush? There are so many things to talk about in this life. Tutashinda hapo tukiulizana hi umelala aje, hi umeamka aje, buda kulikuwa na giza sijui venye kulikuwa nilikuwa nimelala. How is your morning? Si nilikuambia juzi venye kulikuwa. My friend.
So you prefer direct people.
Yes, mi napendanga watu straightforward. Niambie kama inaweza nikuangalie kama wewe ni my type, nione kama
But some women, when people tell them directly, they get offended.
Why would you get offended when somebody's being straightforward? Me, I don't like wasting my time. Juu nili waste time hizo time nilikuwa, hiyo time nilikuwa nimeolewa. I'm not doing that shit again. Mi hata siwezi olewa tena.
Yeah. Some women do that. Like when you tell a woman, straight up, hey, what's up? Nini, chitty, chitty, bang, bang. She's like, ew, why would you disrespect me like that?
Una disrespectiwa na ule si ndugu yako. Kwani chali akikuapproach anataka nini? Wewe si sister yake. Anataka kuingia between what you have. Anataka hiyo honeypot. Mi yangu siite kinywero. Why? Yangu naoshana shaje nadhani naoshana kipande. Why? Yangu siite kinywero. Unasikia chali akishakwambia tu hi, just know what he wants. You know.
What happens when a random dude sends you a picture of Bazing?
Awe ndakula block. Wewe kwani una adabu?
Okay, someone that you like and you're talking to.
But that is okay. But pia lazima wacha nikwambie kitu, utaniambia yes unanitaka, nikwambie kama unataka kulala na mimi. Lazima uta take due process ya kunipeleka date. My friend, I'm still a girl at the end of the day.
Date ama dates?
Dates kadhaa kama mbili hivi tatu, dates kadhaa mbili tatu hivi. Na maybe hata ya kwanza tunaweza enda hivyo unibambe. Nianze kukulamba tu vidole hapo, nikwambie grab a room.
Umsamehe. Yeah.
You know. Tuache kupretend watu wanaanuana huku mchana na usiku huku. Hey.
So you are a 31 year old girl, big baby girl, who is in touch with her sexuality and is very active.
Year old big baby girl. Yes. Very. Ay, sasa niko kutu mtu wangu. We kutoka no.
Or two days you've not managed.
Nilikula lini mara ya mwisho? I think birthday yangu February. We niko mbaya.
Ah, ai.
Unajua sasa ina focus na kutafuta pesa.
Ai, bwana, watu si wajinga bwana.
Alafu wenye wananitaka wanifurahishe. Story ni yangu ama ni yetu?
Ai, hiyo kinywero.
Yangu si
Unyang'anya anatubeba hapa nini?
Nyanga ni nani?
Yeah, unyang'anya.
Mi ni baby girl.
Hey!
Baby?
Where's the nyang'anya?
Yeah. Yeah. What?
Baby girl.
What's that?
Sorry.
What's that? What are you saying, bro?
Like some like looks like you.
I mean, no, I'm just a big baby girl. I'm a beautiful girl who's confident, you know.
The way you talk about these things all the time on your TikTok, uko starvation.
Mbaya mtu.
Eh, yenyewe.
Alafu unaona sasa shida ya kujianika huko, Unapata kitu yote inakukatia mpaka unauliza mzee, nini mwana unakaa unaweza kuwa chali yangu wewe? Vitu vya ajabu vinakwambia tu nipei kitu mpaka unaambia mtu
Na upeane.
niko na type. Everybody got a type.
What's your type?
A slim guy who's dark
So wa Sudanese.
and who is clean.
Wa South Sudanese.
Mi by the time mi unajua I'm a very sensual person, kumaanisha orally lazima nikusosi. Mi nakula hadi vidole za miguu. Utakuwaje na vidole zinakaa tangawizi?
Kwani how starved are you?
It's not even about being starved.
Yes. You hungry, girl?
Like, what is the
Girlfriend, you hungry? You be hitting people's fingers and shit.
Daba walikujia mdosi aende home.
Girl, you hungry. God damn.
Jesus Christ.
You hungry.
Takuombea wewe.
You need to know I need to pray for you.
Woo.
You need salvation.
My mother is my prayer warrior. Mamangu, unajua mamangu anajuaga mimi ni vajo.
Jesus!
We.
She watches your stuff.
No, she does not. My mother is not on social media. I thank God.
That's what you think, baby girl.
But she knows kuna time nimetoka mahali nimepewa ma sex toys nizi advertise. So and I was going to see her. Anashinda akiuliza ni nini hizi vitu, naambia madhe, Kenya unatafuta ukifungua hii box.
Oh. Anabado kitu nafanya hivi.
Unajua madhangu ni mkadho. Wacha nikuambia alizifungua, nilisikia tu akisema Yesu, Maria na Yosefu. Naambia mama, ita hata mmoja, watu watatu wakikuja hapo
Alipata kiflaki kifanya hivi.
Hey, kwanza wacha nimwakishie asikie tu energy yenye kona ifanya zzzz.
Akishwali uliakisha mamako hizo vitu.
But sasa kwani where am I getting my money?
What's wrong with you, girl?
I'm getting my money through these endorsements. Nikimbuy, si akona kiaga ya kuku, nimemjazia kuku hapo. Pesa inatoka wapi? Ni hizi endorsements, ni ya mpole.
Bzzz.
Zzzz, kunalia kama kinyozi huko. Nakwambia hakuna kitu alifurahia kama ile siku nilizirudisha.
Clearly. Now we know why you're keeping short hair. Ha!
But you see, zzzz, shida hiyo kitu ni saa ile stima itapotea.
Ako na kinyozi kwake.
Utakauka hapo. So me, I'm not big on such things.
Kwani unaishi zima?
Is right.
Unaishi paipu, stima inapotea ovyo ovyo. Nunua ya sola.
Paipu by the time unaenda kuona chali unapata uko na vumbi kwa miguu, niko umevaa stockings za brown. Vumbi ama vumbi. Mi hata siwezi
Mbona umetoka kwa ndoa wewe? You are married.
rudi. Kwa hiyo chali alikuwa ananipiga mbaya. Sasa ananipiga, acha nikuchekeshe Obinna, hata si kuchekesha, ananipiga alafu ananiambia nataka hii kitu. Niambia, alikuwa ananipiga ananiambia seti kitu. Na seti sasa hizo unaona hii alama niko nayo hapa. Sasa hizo unashangaa ni kulia unalia ama ni kumona unamona. Sasa hizo unatema tu madamu na utakaa hapo. Mi unajua hata naona watu wanakongoria na machali wao wanamrogota makofi na mateke. Namuuliza, ananiambia kwa nini uniambii nitoke? Utatoka. Uambi wangu, lakini alikuwa ananianua vizuri. I think that is why I stayed. Jesus Christ. That meat was good. Hallelujah. Lakini alikuwa anakula pesa yangu. Next question. Kwani tunataka kuomba? Kwani kumenyamaza hivyo? Ama huku mnakuwa na adoration huku?
No, ni venye unasema like your language is very strange. Ati alikuwa ananiambia anua, ananipiga alafu anika then seti.
Ananiambia niseti kitu. Si ni ukweli because acha nikwambie kitu ya bila nisipoongelea hiyo kitu nitaruka kichwa, nitakuwa nikizurua huku na suruali kwa kichwa. Me I talk about it by then naambianga watu acha kukaa na chali anakugonga. Juu anakugonga na anajua sex is good.
With your bubbly self, you are a happy soul.
I'm a very happy person.
How did he start getting violent? Like, for you to start being violent, either you're just an abusive person, ama there's something, there's a trigger.
It's just a narcissist. Narcissist hawakuangi na reason. Because acha nikwambie kitu, si alikuwa na baby mama wawili.
No.
So the first time yenye naenda kumeet the first baby mama, alikuwa na mtoto mkubwa. Hiyo time alikuwa I think around class 3. Hiyo time ilikuwa class C grade 2020. So si tuko TRM mtu wangu. Mi nimeachwa hapo na baby mama, yeye ameenda kumbuyia pizza. Saa hizo pesa yenye aenda kumbuyia pizza ni mimi nimempe. Hana hata any. The car that we are driving was mine. Baby mama akaniambia, "By the way, unajua Viki tuliachananga na huyo kijana juu alikuwa ananipiga." Ah, mi nikafikiria anataka kunitoa timing. Kumbe ndio ananikaribisha town. Niambia Viki, huyu kijana atakuanua. Mi nikiona nishaifunikwa kofi hapo TRM wewe. My friend. Sasa hata sijui kama naweza kana chali ananipoint. Wacha kunishautia. Kunipoint tu hivi.
Alikupiga kofi umedu nini?
Tumeingia Carrefour. Sina kwa I think first floor ama ni ground floor TRM. Nishampe kadi nikamwambia, wewe ndio ulipenda hii ATM na hii cash yenye tuko nayo ni tukitoka hapa tuenda kubuy food. Tukitoka super namuuliza, babe, Mbona umeenda kulipa na hiyo cash na hiyo do ndio tuenda kutumia? Mi nataka do yangu ibaki huko kwa kadi. I had a purpose why nilikuwa nimekuambia hivyo. Aliniambia, unaniuliza kama nani? Alinieka kofi hapo nje. Huyo soja akamuuliza, mbona unapiga mwanamke? Akamwambia, ni wako ama ni wangu? Saa hizo simu nimeacha kwa gari. Gari ni ya nani? Ni yangu. Tukitoka hapo kwa parking lot, unajua aliniachanisha hapo. Luckily my friend alikuwa anafanya promotion hapo Michael's Bouquet, ndio ilikuwa imeanza. Alinipea fare 200. Nilikipata kwa nyumba kimetandaza miguu hapo, ananiambia na unipikia, nasikia njaa.
Ukapika.
Na ninainama, napinda mgongo, mtoto wa kike unapokea mpaka back shots. Praise God.
No, no, no. Mm-mm.
But sasa utafanya nini?
No. We ain't praising God in that type of bullshit.
You know, let me tell you something, Obinna. If you don't leave, my friend, utapigangwa daily. Naona venye mi ni kanono. Kuna time alikuwa amezoea akinipiga ananinyang'anya simu. Sijui anajua nitapigia mbogi, mi siwezi kosa mbogi. Na pia I have big brothers. Nikamanage kumsukuma akaanguka kwa kitanda. Tulikuwa na pallet bed, so unajua pallet iko chini kidogo, but we've invested in a big mattress. Kukimbia, si nimevaa kiatu inakaa slippers. Akanipata kwa stairs. Akanikanyanga nikaanguka. Nadhani alininyorosha aje nikipiga nduru hapo.
But wewe ulikuwa unakimbia unaenda like, come on girl.
Sasa nitaka hapo nipigwe niuawe.
Come on girl.
Luckily my neighbors wakatoka. Like I've seen all the versions of him such that hata the meat down there cannot even make me happy right now, bro. That is why he's blocked, but he keeps on sending me emails. I'm like, bro, I found something better.
We, wewe, we, we.
Nini? Nini nini sasa? Hata hiyo ni mtoxic ananipoint kwa nini? But I moved on.
Na kuona unaanza ku entertain hiyo idea.
Ninakuanga hata simu entertain, nisha report kama spam.
Ati he keeps on telling me.
Wacha nikwambie, Obinna, unajua huyo jamaa alikuwa hadi ananistock.
We.
Mnasemanga Kenya hakunanga ma psychopaths.
Jipata umerudi huko tena.
Hata siwezi jaribu. Aniue na venye mi kuna maisha mzuri huku nje. We. We.
Haki ya kakadem nimekajua for a while.
Sunioe.
Yeah.
Lakini mi kunioa saa hii, mtu yote hata anawatch live, wacha nikwambie, kunioa saa hii Obinna, day scholar. Ukae kwenye unakaa, nikae kwenye nakaa. Mi mambo ya kuishi na mtu huku. Hey, uongo. Ah ah.
Hapo tumekubaliana guys. I found the one.
You the scholar. I don't want to see you every day, bro. Mi kuna days mi kwanza mtu anataka kuja kwangu anataka nilale na yeye juu mi nashinda uchi na hii kitambi yangu nikizunguka kwa nyumba. Unakuja kuniharibia starehe. Mi no wonder hata sitakangi watu kwa kushinda kuuliza, Viki niko area yako. Kudu. Wala bro nataka nikutoe nguo. Ni ukae huko nikikumisi unanitembelea ama nakutembelea. It's as simple as I don't want to see you every day. Utanibo. Juu utakuja utaniachanishia masocks huko utanisinya.
You know, you see some of your friends and you think you know each other, then you realize kumbe hata you don't even know each other.
Niite kahawa. By the way, very soon naenda Mtalii Bush Camp Nanyuki. So naliona kwanza wako na kibathtub hapo kinaweza nitoshea.
Hauna nywele, wacha kufanya hivyo.
My friend, sunibe hata ka human hair. Kuna ex wangu alikuwa huyo mwenye alikuwa amenioa alikuwa ananiambia, si ubuy hata ka wig tukicheza pale back shots na I pull behind, pull your hair. Niko like, bro.
It'll come off. Ooh, oh.
Si wig ya Dubois, wig origi, semi human.
But it will still come off. It's not yours, yours. Like braids would hold.
Shika mimi hivi. Come here.
Unajua kuna mtu anaweza shuka nywele yako braids. Pale Umoja Market.
Hiyo patience ndio sina, imagine.
Unakazwa kabisa.
Ah ah, hiyo patience. Mi hata ukienda kinyozi naweza, mi hata naweza kunyoa mi mwenyewe like na kukata kucha na kufanyia face mask.
Did people know of this abusive relationship you're having?
No.
Because like me, I didn't know, you know.
No. Hata juzi ndio nimeka hizo picha, watu wako wanajua.
Because Vicky, anytime you meet Vicky, Vicky will be this bubbly person. Hey, what's up?
I don't know how to get mad.
Atajoke na wewe, akuhug, mcheke, fiti, fiti.
Hata my mom alikuja kujua kijokes Obinna. Unaona venye Lola anaweza kam kukutembelea umuulize, baby girl, kwani urudi kwa mtu wako? Juu imefika 7, si una expect hiyo masaa mama ameenda home kupika, mtoto wako ameenda kupika. Madhe akaniuliza, kwani uendi kupika, hii masaa imeenda sana. Ah, nikamwambia madhe mi jamaa ananisumbua. Ananiuliza nini? Wacha nimtole nguo, unaona hii side yangu hii boob inakuwaga na alama alikuwaga ameniuma. So unajua juu mimi ni mweupe.
Amekuuma.
So mimi ni mweupe imeform hiyo green kama hiyo koti yako. Juu ya ile blood clot.
Au.
Kumtolea ndio akaona na hapa nakuwaga na meno yenye anakuanga ameniuma pia hapa.
Huyu mzee alikuwa anakuuma.
Alikuwa ananipiga kama kitu ingine. Na ujue siwaambie hata Mungu ni asanti mimi ni mnono.
How old?
At least anagonga tu nyama. Sasa hebu niambie ningekuwa mkono ananipiga mifupa.
True, by the way, could have been even more worse.
Ningekuwa nimededi. Alafu niambie nimshikie mimba. Na kaza hiyo mayai na kula breakfast mchana na usiku.
Oh, niambie ningekuwa na mtoto wa mtu kama huyo. Mi siwezi hata zalia mtu sahi. Oh.
How come you didn't get pregnant for him?
I got pregnant once na akanipiga ikatoka. Yes. Na mi nikajua. Mi na gynecologist wangu. Finya hiyo mayai.
What do you mean finya mayai?
Finya nione nyuma ya kamera. Of which pia mimi sitaki mtoto. Me, I don't want to get kids. Unasikia joto? Mambo ni ngumu. Imagine huwezi give up, ni uendelee tu na safari. Peni huyu glucose alambe. Hata si tunafika mahali tunataka kuchoka, but sasa utadu. Lamba glucose, my friend. Na alafu unajua saa alikuwa anasumbuliwa sana na hii confidence yangu. Mi nayo miwezi niambia kitu. Mi najua nimenona. Nini ingine unaweza nitusi uniambie yenye sijui? Let me oil up my lips. Mambo yangu ni ngumu.
Chubby girls are always normally very bubbly. Now hawashikangi hasira for long. Anaweza kuwa amejamii 1 minute, the next minute anacheka na wewe.
Nitaweka hiyo hasira wapi na karoho kamefunikwa na mafuta, Obinna? My friend. Labda nikuweke kwa tumbo basi, juu kwa roho siwezi kuweka ukinikasirisha. Nitaweka kwa tumbo.
Ulimi tu msee wapi?
Wacha nikuchekeshe. Unaona hizi ma zitangwa ni ma old school cars. Me, I'm a very big fan of old school cars. Tulikuwa tumeenda hiyo kitu.
Konku.
Tukapatana naye wapi na huku Limuru. Alafu unajua narcissist wanajuanga kuniteka. Mi ni lover girl by the way, alikuwa anibuyia maua, anipeleka to places. Na sijui kwenye alikuwa atoa pesa. Hiyo time sijui. Wait.
Hiyo ilikuwa marketing budget.
Marketing ama marketing.
Marketing budget juu after ameweka kupata
Alafu ujue hakuwa ananipeleka ngati kwake kunianua. Tulikuwa tunatafutaga places za kunianua. Ndio nikakuja kumuuliza, mbona unipelekangi kwako? Ananiambia sister yangu anakaa huko. We, day fulani nimetulia hivi kwa simu niliona baby mama number 2 ameniambia, do you know so and so anaishingi kwangu? Mi ndio nakuaga nimemweka na hata tumezaa katoto kadogo. Niko like, Jesus.
alikuwa ananipeleka places kunianua.
Saa hizo nilikuwa nambuyia hadi vitu za, ananiambia ati nibuyie ka kettle sijui nini sina. Nikambuyia hadi printing machine. Denye nimekuja kujua kona hiyo baby mama number 2, nikamwambia, hey, it's either you decide na kupea ultimatum, it's either me or her. Akaniambia basi fanya aje, bado ako na my car saa hizo ndio tumebuy gari. Akaniambia fanya aje, kuja hapa Santon. Unajua Santon hapa Seasons hapa. Kasa. Unipate hapo. Nikamwambia, and I hope umebeba vitu zako za nyumba. Si mimi najua nyumba ni yake. Nilipata amebeba kile kibeba kinakaa kama kia wa Nigeria. Kinakaaga gunia. Na mashini yangu ya printing. Namuuliza vitu zako zao ziko. Ambia, vitu zilikuwa zake. And I still took him. Jesus.
The girl was in love. Love is a beautiful thing.
Mapenzi ni ushetani, ni devil worship, acha nikuambie. We. Unajua mimi nilienda therapy. Nilikuwa nakaa hivi ndio therapist ananiuliza, why were you still staying there? Namwambia the mirror was good. Saa hizo nimelia nachora makamasi Nike. Kifanya tu hivi. Unalia lakini unakumbuka strokes. Akamwambia, you stayed for all that abuse just for that me? Namwambia, yeah, it was that good. But at least hivyo nilitoka sasa hii yaki. Kai, ningekuwa nimehureka. Sasa naonanga mwanaume ananipoint ama ananishautia na kuwaga nimeenda mbaya sana. Hata siwezi jaribu kukaa hapo.